Katika maisha natakiwa utambue kwamba the victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Maana kwamba ushindi daima unawezekana kwa mtu ambaye anakataa kuacha kupigana. Haijalishi kwamba unapitia wakati mgumu kiasi gani katika maisha yako, ila unatakiwa usiache kupambana, usiache kupigana kila siku. Haijalishi kwamba biashara zako haziendi, haijalishi kwamba mambo hayaendi kiasi gani, ila usiache kupambana. Maana kwamba the victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Maanake ushindi kila siku unakuja kwa mtu ambaye haachi kupambana. Usiache kupambana ndugu yangu katika maisha yako. Unahitaji ufanikiwe katika maisha yako, usiache kupambana, endelea kupambana. Haijalishi kwamba unapitia wakati mgumu kiasi gani. Haijalishi unapitia katika giza kiasi gani. Najua kuna wakati unaweza ukapitia katika giza, kuna wakati unaweza ukaona hichi kitu basi ngoja niache kufanya, hichi kitu mimi sikupangiwa. Hakuna mtu ambaye alipangiwa kufanya kitu fulani na mwingine hakupangiwa. Kwa hiyo unatakiwa wewe usiache kupigana kila siku katika maisha yako. Every day, every day fight. Kila siku pambana katika maisha yako. Na utaweza kupata ushindi. Na utaweza kushinda katika maisha yako. Na utaweza kupata mafanikio. Kwamba the victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Unatakiwa refuse to stop fighting. Manake ukatae kuacha kupambana kila siku, pambana every day, every day. Najua kwamba saizi labda biashara haziendi. Najua kwamba saizi labda mchumba wako, mpenzi wako amekimbia. Najua kwamba saizi uchumi wako umeyumba. Najua kwamba huenda saizi unapitia wakati mgumu sana katika maisha yako. Ila unatakiwa refuse to stop fighting. Unatakiwa ukatae kuacha kupambana. Pambana kila siku, every day fight, every day, every, every, every day fight. Kila siku pambana katika maisha yako. Kila siku pambana. Kwa nini wale wamefanikiwa, kwa nini hawajafanikiwa? Kwa nini wale pale waliweza kufanikiwa? Kwa nini wale pale waliweza kutimiza ndoto zao? Wewe kwa nini ushindwe? The victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Manake ushindi daima unawezekana kwa watu au kwa mtu anayekataa kuacha kupambana. Manake wale watu ambao unaona leo wana mafanikio ni watu ambao walikataa kuacha kupambana. Walipitia wakati mgumu. Manake kwenye mafanikio huwezi kufanikiwa pasipo kupitia wakati mgumu. Kuna wakati utapitia katika giza nene, kuna wakati utaweza kuona mambo hayaendi, kuna wakati utaweza kuona vitu haviendi, kuna wakati unaweza ukapoteza kila kitu katika maisha yako. Kuna wakati utapoteza kila kitu. Kuna wakati mwingine utapitia katika giza nene, ila unatakiwa refuse to stop fighting. Manake usiache, kataa, kataa kuacha kupambana. Ukiweza kukataa kuacha kupambana, utaweza kupata mafanikio. Watu wote ambao unaona wenye mafanikio ni watu ambao wamepitia katika wakati mgumu, lakini wenyewe walikataa kuacha kupambana. Licha walipitia wakati mgumu kiasi gani, lakini walisema ninaendelea kupambana, I will continue to go, nitaendelea kusonga mbele, ninaendelea kusonga mbele. Every day wali refuse to stop fighting. Kila siku walikataa kuacha kupambana, kila siku walipambana. Ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, ili uweze kutoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine, lazima urefuse to stop fighting. Lazima ukatae kuacha kupambana. Lazima upambane kila siku, lazima upambane kila siku, kila siku. Yaweza kuwa una ndoto kubwa kiasi gani, yaweza kuwa saizi huna hata 100, lakini una ndoto ya kuja kufungua kampuni yako. Yaweza kuwa saizi huna hata 50. Yaweza kuwa saizi watu wamekukimbia, ila wewe tu ukirefuse to stop fighting katika maisha yako utaweza kufanikiwa. Ila wewe ukikataa kuacha kupambana, ukiendelea kupambana kila siku katika maisha yako utaweza kufanikiwa. Lakini wewe ukikubali kuacha kupigana, ukikubali kuacha kupambania ndoto zako, hautaweza kufanikiwa kamwe. Hautaweza kufanikiwa. Watu wote wenye mafanikio, watu wote ambao unaona leo wenye mafanikio fulani, watu wote ambao unaona leo wamefika katika level fulani, ni watu ambao wali refuse to stop fighting. Ni watu ambao walikataa kuacha kupambana. Walipitia wakati mgumu sana. Ngoja kwa nikupe mfano mdogo kwamba mfano Jack Ma alivyohitaji kuanzisha kampuni ya Alibaba, aliwaita watu 24, akawaambia bwana, nahitaji kuanzisha kampuni ya Alibaba. Watu wote 24, watu wote 23 walikataa. Yeye peke yake ndio aliyekubali wazo lake. Lakini kwa vile alirefuse to stop fighting, maana yake alikataa kuacha kupambana katika maisha yake. Aliendelea kuamini katika ndoto yake. Mwisho wa siku akaweza kufungua kampuni ya Alibaba. Mpaka leo ile kampuni ipo, mpaka leo ile kampuni inajihusisha na biashara za online marketing. Mpaka leo inaendelea kuuza bidhaa mtandaoni. Kwa hiyo kitu kikubwa sana katika maisha ni kwamba unatakiwa refuse to stop fighting. Maanake mafanikio hayaji kwa siku moja. Mafanikio hayaji kwa siku moja. Kwa hiyo unatakiwa refuse to stop fighting. Ukatae kuacha kupambana. Yani unatakiwa usiache kupambana. Every day pambana, kila siku pambana, kila siku pambana, kila siku utaweza kufikia katika ndoto zako. Utaweza kufikia malengo yako. Watu wote ambao wamefanikiwa ni watu ambao wali refuse to stop fighting. Najua saizi huenda unahitaji kukata tamaa katika biashara. Huenda unahitaji kuacha kufanya hicho kitu ambacho unachokifanya. Huenda labda wateja hawapatikani saizi katika biashara yako. Huenda saizi umepoteza kila kitu katika maisha yako na unaona heri ufe. Ngoja kwa nikwambie kwamba unatakiwa urefuse to stop fighting. Usiache kupambana, anza tena, anza tena upya. Jifunze wapi ulipokosea. Jifunze ni eneo gani ambalo ulikosea na kisha simama tena, anza tena. Refuse to stop fighting in your life. Refuse to stop fighting. Manake kataa kuacha kupambana katika maisha yako. Kila siku pambana. Una ndoto kubwa kiasi gani? Una ndoto za kufungua kampuni. Kila siku pambana, kila siku fanya kitu ambacho kitaweza kusogeza jirani ili uweze kutimiza ndoto yako. Una malengo makubwa, kila siku jitahidi, fanya kitu ambacho kitaweza kukusaidia, kitachoweza kukusogeza wewe uweze kufikia katika malengo yako. Kwa hiyo unatakiwa refuse to stop fighting. The victory will come for you. Ushindi utakuja kwako. The victory will always come for you if you refuse to stop fighting. Mafanikio hayaji kwa siku moja. Mafanikio hayaji kwa usiku mmoja. Huwezi ukalala leo maskini kesho ukaamka tajiri. Never, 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 never. Haiwezekani, haiwezekani. Mafanikio ni long term process. Ni process ndefu sana. Kwa hiyo unatakiwa refuse to stop fighting. Kitu ambacho unaweza ukakifanya sasa ukasema hichi kitu hakifanyi kazi. Hichi kitu hakiwezi kanipa mafanikio. Hii biashara haiwezi kanibadilisha maisha yangu. Hii biashara haiwezi kanipatia mafanikio, haiwezi ikanijengea nyumba. Hii biashara ninayofanya haiwezi kanipa mafanikio mpaka nikaweza kumiliki gari. Ngoja kwa nikwambie ndugu yangu, kitu chochote ambacho nakifanya katika maisha yako, unavyoanza kukifanya kile kitu kinakuwa hakifanyi kazi. Umeanzisha biashara huu mwezi wa 8, hupati wateja ambao ulikuwa unawahitaji. Manake kitu cha msingi ni wewe kurefuse to stop fighting. Manake ukatae kuacha kupambana. Kila siku pambana, jiboreshe kila siku. Refuse to stop fighting, kila siku jiboreshe. Jifunze ni wapi ambapo unakosea. Jifunze, nenda kaulize watu ambao wanafanya biashara. Nenda kaulize watu ambao wamepata mafanikio. Ulifanyeje? Unafanyeje? Kwa sababu mafanikio ni long term process. Inaweza ikachukua mwaka au miaka miwili ndipo uweze kupata mafanikio. Na ukiona kwamba mafanikio yako yamekuja kwa haraka sana, jiulize. Kwa hiyo lazima upitie misukosuko mingi ili wewe uweze kuwa imara. The victory will always come for you. Maanake ushindi kila siku utakuja kwako. Kwa sababu usipopitia misukosuko mingi hautoweza kuwa imara. Pindi ambapo utakuja umefanikiwa tayari, utakuja kukutana na changamoto fulani, utarudi tena chini. Kwa vile hukuwa imara, lazima upitie misukosuko mingi ndipo uweze kupata ushindi, ndipo uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kwa kitu cha msingi katika maisha yako, zingatia kwamba the victory is always possible for the people who are refusing to stop fighting. Hichi kitu weka katika akili yako. Hichi kitu weka katika akili yako kwamba ushindi daima unawezekana kwa watu ambao wanakataa kuacha kupambana, kuacha kupigana katika maisha yao. Maanake kila siku wanapigana, kila siku wanapambana, every day, every day they are fighting for their dream. Kila siku wanapambana katika ndoto zao, kila siku wanapambana waweze kuzitimiza ndoto zao, kila siku wanapambana ili waweze kufanya ndoto zao ziwe kweli, kila siku wanapambana ili waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo hichi kitu weka kichwani kwamba the victory is always possible for the person who are refusing to stop fighting. Kwa kama unahitaji mafanikio, kama unahitaji ushindi, inaweza kuwa ushindi labda shuleni, inaweza kuwa labda ushindi katika maisha, inaweza kuwa labda ushindi katika uchumi. Tambua kwamba, weka kichwani kwamba the victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Wewe kwani nikupe mfano mwingine, mfano mwanafunzi labda kila siku anaona anafeli, kila siku, Lakini yule mwanafunzi akakataa kuacha kupambana katika maisha yake. Lazima atakuja siku moja kufanikiwa. Lazima ataweza siku moja kuja kuongoza, kwa vile alirefuse to stop fighting. Kwa kama unahitaji mafanikio katika maisha yako, unatakiwa refuse to stop fighting every day in your life. Ukatae kuacha kupambana, kila siku pambana, kila siku pigana, kila siku, every day, every day, every day fight, every day. You will be successful in your life. Utaweza kupata mafanikio na utaweza kufanikiwa katika viwango vikubwa sana katika maisha yako. Watu ambao wamefanikiwa sio kwamba wanajua sana. Watu ambao wamefanikiwa sio kwamba wana bahati sana. Hapana, lakini ni kwamba ni watu ambao wali refuse to stop fighting. Ni watu ambao walikataa kuacha kupambana katika maisha yao. Walipitia wakati mgumu sana. Ukikaa na mtu ambaye amefanikiwa ukamuuliza, bwana, ulipitia changamoto gani, atakusimulia mpaka mwenyewe utasema, ah, kweli mafanikio kumbe ni halali yako. Alipitia wakati mgumu sana ndipo akaweza kufikia hapo alipo. Kwa hiyo kwamba the victory is always possible for the person who refuse to stop fighting. Maanake ushindi daima daima unawezekana kwa mtu ambaye anakataa kuacha kupigana, kwa mtu ambaye anakataa kuacha kupambana katika maisha yake. Katika maisha yako unatakiwa ukatae kuacha kupigana, maanake kila siku pigana katika maisha yako, kila siku pigana katika maisha yako. The victory will always come for you. The victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Weka kichwani, weka kichwani hichi kitu. Kila siku ishi nacho, kila siku ishi nacho hichi kitu. Kila siku kirudie hichi kitu. Naendelea kupambana kila siku. One day you'll be successful in your life. Siku moja tutakuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwani waliofanikiwa na nini? Wote tupo sawa. Kwa hiyo weka kichwani kwamba the victory is always possible for the person who refuses to stop fighting. Ushindi daima upo kwa watu ambao, au upo kwa mtu ambaye anakataa kuacha kupambana, kupigana katika maisha yake. Usisahau kusubscribe. Mimi ni Denis Jenson.